Kwenye ushindi wa Yanga wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC kwenye ngao ya jamii, picha ambayo imepata umaarufu na like nyingi ni picha ya Feitoto akionekana anashika kichwa mara baada ya timu yake kupoteza katika mchezo huo, na picha hiyo Alikamwe ameitaja kama ni picha bora kwenye michuano ya ngao ya jamii kwa msimu huu wa 2023. Alikamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amempamba mpiga picha wa Yanga kwa ujumbe huu. Yeye ameandika, mwamba huyu hapa, huyu ndio Mlupembe, mpiga picha wa Yanga aliyepiga picha bora ya mashindano ya ngao ya jamii msimu wa 2023-2024. Picha ya wachezaji wa Yanga wakishangilia bao la kwanza lililofungwa na Stephane Aziz Ki. Kijana Mlupembe apewe maua yake. Hii ni nukuu ya Alikamwe akisindikiza na picha ya mpiga picha wa Yanga ambaye amepiga picha imetrendi katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Feitoto akiwa ameshika kichwa. Na watu wengi walikuwa wanasubiria bato ya Feitoto na timu yake ya zamani. Vipi Feitoto atakuwa wa moto au vipi? Lakini Feitoto ameshindwa kufua dafu mbele ya timu yake ya zamani na timu yake ikafungwa magoli 2-0, na yeye ameonekana ameshika kichwa, haelewi imekuwaje. Hii ilikuwa ni mara baada ya goli la Aziz Ki, hatimaye goli la Mzize likazamisha meli ya Azam Marini na Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo wa ngao ya jamii, nusu fainali ya kwanza na nusu fainali ya pili tunasubiria. Je, kuna picha nyingine ambayo itatrendi au ni picha hii ambayo Alikamwe anasema hii ndio picha bora kwa msimu huu wa mashindano ya ngao ya jamii? Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.